Wacheni niwaulize, hawa watoto ni nani aliyewatuma wachome wengine? Juu wacheni niwaambie, hawa watoto ukifuatilia vizuri utapata walikuwa wametumwa na watu wakubwa sana, hata mnaweza shangaa sana. Juu ile CCTV yenye imetolewa, hiyo CCTV ukiangalia ni fake, hata date haziambatani na hiyo nini. Na hiyo CCTV imetolewa na one of the biggest media house. Endeni muangalie hiyo CCTV, haiendanishi na vile kitendo ilitokea huko. Alafu guys again, hebu imagine hawa watoto wenye mnaona hapa wote plus others walikuwa 16 wenye walituacha. Imagine hawa watoto they were innocent kabisa. Eh? Walikuwa wamekosea nani? Eh? Walikuwa wamekosea nani? Na niwaulize, ni nini yenye ilisukumia uto tutoto wenye tulikuwa tunachoma shule kufungia au wengine nje? Si wange, mimi najiuliza hawa watoto, hii ndio CCTV yenye nilikuwa nawaambia haiambatani kabisa. Munakumbuka story ya huyu mama? Huyu mama hata alikufa wakati ambao akiwa kwa njia akiendea mtoto wake. Akiendea mtoto wake pale shule. Mnakumbuka huyu mbaba? Huyu mbaba amelia guys. Huyu mbaba amelia. Alianza tu kulia akisema haoni mtoto wake. Kumbe mtoto wake alikuwa amesha dead. Eish. Yaani inauma guys. Hakuna story inaniuma kama hii ya Utumishi Girls. Mpaka najiuliza hao watoto wenye walichoma, kama mnasema ni watoto na mmetuonyesha CCTV mpaka mkatuonyesha vile hao watoto wamekuwa arrested, eh? Sasa si ndio najiuliza, ni nini iliwafanya wafanye hivyo? Walikosana na class teacher ama ni head teacher ama walitaka nini? Like unajua mimi sielewi. Sielewi guys, eh? Sielewi kabisa lakini he, ama unaweza pata hata tunajudge hawa watoto lakini maybe they were maybe under influence of something. Maybe hata unaweza pata hawa watoto walisukumiwa tu mapepo ndio wafanye hivyo. Au mimi sijui. Na walitoa hiyo petroli wapi guys? Unajua niko na maswali mingi sana. Na imagine kama wewe ungekuwa mama ya one of them wenye inasemekana walichoma shule, ungefanya nini? Ungesimama na mtoto wako ama? Hebu imagine huyu ni Cecilia Wanjiku. Cecilia Wanjiku alikufa akienda kuokoa sister yake. Eh? Hey, aki Mungu atuonekanie. Mungu atulindie watoto wetu, maana sisi wenyewe hatuwezi. Huyu Cecilia, today we celebrate her as a hero. Kwa sababu hey, yeye ndio alisema liwe liwalo, akaingia kwa hiyo dormitory wakati ambao wanaona watu wakistruggle kutoka, yeye alikuwa na struggle kuingia aokoe watoto wenye walikuwa wanabaki huko. Lakini hiyo kitu inauma manze, inauma. Sasa hata unashindwa, hai. Ilikuwaje like sasa ilianza aje? Unataka kuniambia kuna of all students si ni wanane, hakuna mmoja mwenye alikuwa na kautu kadogo aseme hapana tusichome we sijui nini, eh? And again guys, kama inasemekana kulikuwa na walimu wawili wenye walikuwa wanajua, what was the purpose ya kuchoma shule? Like what did they wanted? Like they wanted what? Yaani vitu zenye zinafanyika Kenya unaweza jiuliza, eish, unaweza jiuliza ni nini sasa? We, Mungu wangu tuonekanie, tupiganie, tusamee hata dhambi zetu. Funika watoto wetu na damu ya mwanao Yesu Kristo. Watenganishe na vitendo vile vibaya haki. We, sasa hey. By the way, ombeeni Cecilia Wanjiku, ombeeni hata na mama yake. Angalieni huyu mzee yake. Huyu mzee kwanza ndio nilimhurumia. Huyu mzee ametrade kuliko hata utumishi yenyewe. Huyu mzee instincts zake zilikuwa zinamwambia. Aki nimeona Akiongea huko Citizen, aki amesema hata justice ikifanywa na mtoto wake hatarudi, ni ya nini sasa? Yaani hapo ndio niliyesema kumbe kuna kuanga na wababa wengine wanakuanga best dad ever. We? Unajua sasa kuna wale wa deadbeat dad hawaamini, wanaona kama hii ni AI. Yaani huyu mbaba alisema please give me a chance, give me a chance. Niingie hapa ndani niangalie mtoto wangu wako ama ako among wa wenye walichomeka. Eish, I felt this man. Eish, I felt him. Nikajiuliza, what about the mother? Ako wapi sasa? Ukiona mubaba akiwa hivi, what about the mother? Sasa hao watoto wenye waliakisha hiyo moto, saa hii wanafikiria aje? Saa hii yani, ona sasa walichoma lakini wameharibu maisha yao completely. Na ujue hizo nini damu zitawahunt mpaka wao waende Sayuni. Ona huyu tu mwanaume yake. Huyu ndio mtoto wake yake. Unfortunately, she went to be with the Lord. Eh? Hey. Mimi hata sijui huyu mbaba atakuwa anasema aje yake. Yaani unaonanga ni kama ni drama, ni kama ni video. Sasa hao watoto sasa saa hii si wameshikwa? Sasa saa hii hawatawahi kuwa na amani, hawatawahi kuwa na freedom, si wamejaribia kabisa. Eh? We maoni yako unaona wafanyiwa aje? Hai, mimi hata sijui naweza sema nini yake. Juu hata mkiwafanyia nini, kama ingekuwa ni mimi, mtoto wangu hatarudi tena, hatafufuka. Hebu angalia hiyo domu, yani vile ilikuanga. Nasikia hata zingine zenye ziliwekwa kwa jeneza ni jivu peke yake. Unajua sasa Waislamu lazima wangezikwa tu hiyo siku, huwa hawakai. Lakini mimi najiuliza kwa nini walifunga na nje? Yaani wanajua wameenda kuwakisha moto, alafu wanawafungia na nje. Like hao watoto wote hivyo, na kama nasikia hiyo domu ilikuwa na 200 nini? 200 students. Haki nikakumbuka ile time yenye nilikuwa nasoma. Guy, kama kungekuwa hivi na vile mimi nilikuwa nalala mpaka namwagiwa maji niamuke 5. Aya, niamuke 4. We? Anyway, mimi siwezi sema hii ni mipango ya Mungu. Hii ni mipango ya shetani haki, ni mipango ya shetani. Mimi hata naona hao watoto hata mimi hata sijui naweza sema aje. Lakini Mungu aende akawa, yani kama kuna kitu tu walirushiwa wakafanya hivyo. Juu guys, mimi sioni kama ni normal mtoto afanye hivyo aje sasa. Eh? Kwa nini? Hujakosana na hao watu 200 wenye umeenda kuwakisha moto ndio wape. Lakini mbona ufanye hivyo? Eh? Hata uogopi yani. Anyway guys, what can you say about hiyo CCTV yenye watu wanasema sio ya ukweli? What can you say about hao wasichana wenye wameshikwa? Because nasikia ni kama kuna siri fiche, na bado nasikia kuna hiyo dormitory imenemiwa after msichana mwingine alikuwa anasomea huko, after alikufa sijui nini akapata ajali kwa barabara. Ai, yani ni vitu mingi, yani maneno mingi yamesemwa. Na wewe kama mtazamaji wa The Ivano, maoni yako ni gani? Eh? Maoni yako ni gani? Ona hawa wasichana watatu haki walikuwa wanatibiwa lakini hawaku make it. Anyway, what do you think?